Inakuja na madhara nyingi sana saa zingine, na saa zingine pia inakuja na baraka. Tafadhali, kama wewe unaona mambo kama ya malaria, mambo ya kolera, mambo ya bilharzia itakupata. Ile maji ikifika pale kwako kwa mlango, make sure umeiteremsha, umeikatia mtaro, imeenda. Tusikuje tukapatwa na magonjwa yenye tunaweza tukapuuza pale kwa manyumbani metu, sababu magonjwa mengi inatupata na tunaweza tukayazuia. Ukiangalia ugonjwa kama malaria, lala chini ya neti. Ukiangalia ugonjwa kama kolera, make sure umekulia bakuli ikiwa safi na chakula iliyo safi. Na pia saa hii unaweza pata kuna mikasa mingi sana katika barabara. Kama wewe ni mtu wa kuendesha gari, wacha kuendesha gari kama ile ya miraa. Endesha gari kwa upesi na ile mwenendo inafaa. Follow the rules. Ndio usipate unalete accidents katika barabara ovyo ovyo. Na pia upate wale watoto wadogo hawawezi wakavuka barabara sababu umekuja na gari iko kasi zaidi. Pia tuchunge watoto wetu. Watoto wetu wakienda shule, you make sure they are accompanied by a grown-up person or a big person who can be able, anaweza akawavukisha mto, anaweza akawavukisha barabara, ndio wasipatwe na hizi accidents mingi mingi. Hapa Kirinyaga pia, ile kitu ingine ningependa kusema, tafadhali imams wa Kirinyaga munisaidie mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya sigara zile sugu. Tafadhali tusaidiane. Hii msitu iko hapa, mimi ninajua iko na madhara mingi sana, iko na mambo yake. Watu wanaenda wanapandia vitu hapo ndani, alafu unakuta anakuja kuuzia watoto wetu. Saa yenye watoto wetu wanaenda shule, wanauziwa tu vitu fani fani, na nitawaonyesha juu niko na moja. Tuongee na watu katika msikiti, tuwaongeleshe watoto wetu, tuongeleshe wale wanaenda shule, na pia wale wageni wanakuja, tuwaangalie ni nini wanaletea watu wetu, ndio wasilete madhara ile kali ya bangi, sigara sugu, na pia ile pombe ya hapa kijijini. You don't live in isolation. Mnaishi na wale watu wengine huko nje, si ndio? Sasa hiyo mambo wanafanya itawapata pia mkiwa kama hatuko ama we are not very keen about them.